Maelezo ambayo umeyatoa kwamba viongozi wanachangia kuahirisha mechi.
Yeah.
La sasa tuone ni wameahirisha kwa sababu ambazo sio za msingi. Tukubaliane hili kwanza,
Mimi binafsi nakiri sio za msingi kwenye mpira, maanake lazima uzibague.
sababu za msingi.
Kuna za msingi za kwa wao kwenye mambo yao, hizi sio za msingi kwenye mpira wa miguu.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni sahihi Yanga kwenda kudai pointi 3.
Ya,
Maana kama mpira umeahirishwa si sahihi, basi Yanga ni sahihi kwenda kudai hizo pointi 3.
yaani kisheria ilikuwa ni sahihi, lakini wataalamu wanakuambia hivi, ili umpige mzinifu uwe umawe mpaka afe, na wewe pia hujafanyaje, uwe hujazini ndio umpige, ndio pagumu hapo. Sasa Yanga ashafanya magumu, ashagomea. Leo unaenda FIFA kwa mechi hizo tatu za nyuma umegomea wewe, ulikuwa hujui kama kuna sheria ya waendelee ku maintain balance ambayo itaendelea kuwalinda wao na wengineo, kwa sababu tarehe 8 iliyopita nadhani Yanga iliahirishwa mechi kwa kuongeza muda tu, si ndio?
Kwa hiyo wafanye balance.
Maana yake kwenda kutoka saa 11 hadi saa ngapi? Saa 1, si ndio? Na aliyotamka hivi ni rais wa TFF kupitia shirikisho la mpira, kupitia bodi ya ligi, si ndio? Lakini Yanga akasema hapana, hatuendi saa 1, sisi tunafuata kanuni ile ya saa ngapi? Ya saa 11. Kwa hiyo wewe ushafanya na mwenzako naye anafuata kanuni ya kuto kuingia uwanjani kufanya mazoezi, kuweza kupasha mwili moto. Kwa hiyo unakuta ni ngoma tu. Kwa hiyo ndio maana sasa tunamshauri Yanga ikiwezekana ili neno asiendelee kulitamka la kwenda FIFA, sababu unapotamka neno baya linasambaa, likisambaa maana yake unaenda kutafuta watu wengine wa kuingiza. Mfano kama sasa hivi washabiki wa Yanga wote kupitia kauli ya viongozi wao ya kwenda FIFA watang'ang'ania mtaani waone ni ya maana, kwa sababu sisi tulivyo washabiki wa Simba na Yanga, viongozi wetu wakiongea tunaona wameongea halali na wameongea sheria, hatukiuki kujiuliza kuongeza akili zetu. Nakumbuka mzee wetu rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alisema hivi, maneno ya kuambiwa changanya pia na kwenye akili zako na wewe, alafu ndio changanue. Sasa sisi viongozi wa Simba na Yanga wakiongea, sisi tunachukua tunaenda nayo hapo, na ndio maana serikali inajitahidi sana kuongea na viongozi wa Simba na Yanga, muwe mnatoa maneno ambayo hayataenda kupanganisha watu, kuwagawanya watu, kwa sababu mkiongea nyie maana hivyo. Mfano kama sasa hivi rais wa TFF alichoongea, tayari viongozi wa Yanga washakichukulia kama ameambiwa wao, lakini rais kaongea kwa niaba ya vilabu vyote 16 vya ligi kuu kwamba wengi sana mambo yenu tunafanya, na kama kuna mtu ambaye hajawahi kufanya makosa kiongozi yote ndio aje alaumu bodi ya ligi jiuzuru. Lakini kama viongozi wengine mnafanya makosa na tunavumilia, basi na sisi pia mtuvumilie. Ameweka usawa huo, kwa sababu mpira wetu hauko kwenye sheria zaidi 17 zote za FIFA, hauko hivyo. Sababu ukiangalia katika sheria namba 1 anasema kila klabu lazima iwe na picha ya uwanja wa mazoezi. Hiyo vilabu vingapi vinayo? Vingine havina, na ligi inaenda. Umeona, kuna sheria namba 9 inasema mmiliki mmoja haruhusiwi kwa timu zaidi ya mbili katika ligi ya nchi husika. Umeona, sasa hivi vilabu kuna Mtibwa Sugar na nembo ya Mua, Kagera Sugar na nembo ya Mua, lakini vinacheza. Kwa hiyo kuna sheria za FIFA nyingi Tanzania tumezifanya, tumezikata, ambazo zikiwekwa wazi tuna makosa mengi sana. Kwa hiyo
Hiyo hatufuati sheria na taratibu ambazo zimewekwa na
kwa 100% hatufuati, tunafuata kwa asilimia karibuni 60 au 70.
kwa tuna viongozi wanaoendesha mpira kwa kawaida kawaida bila kufuata sheria.
Asilimia nyingi yani wanaendesha kwa kawaida, kwa mazoea.
Ule ni uongozi, ule ni uongozi.
Yeah. Lazima tukubaliane sasa, kama unaishi kwa mazoea, hata kama ukiwa kiongozi lazima uambiwe. Wewe nafikiri ingekuwa tunafuata sheria, rais wa TFF angeongea maneno haya ya juzi kufananisha kwamba ambaye hana makosa basi aliyafanya basi na aliyafanya, na unalipiza kosa kwa kosa. Sasa ungefuata sheria, lakini rais wa TFF kaongea hayo kwa sababu anajua mpira wetu. Unakumbuka kama alivyosema, mmewasaidia sana Yanga. Unakumbuka injinia kupitia GSM alitaka ingie mazima kudhamini kuwa mdhamini mwenza wa ligi. Vilabu vyote 15 vimevaa, Simba tu hajavaa. Umeona? Akasema bwana tutafuata sheria, akayayuka. Hatujaambia ameyayukaje. Sasa hivi ndio tayari anadhamini vilabu. Ndio bado maneno ni mengi. Sasa sisi tunaojua utaratibu, hatulaumu na wao wanaodhamini, tunalaumu na nini? Chama cha mpira cha Tanzania kupitia Rais Karia ndio ambaye anakaribisha hayo yote yanafanyika kwenye mpira. Kwa hiyo ingekuwa tunafuata sheria, asije akaribisha. Na leo akaribisha, wamemzoea, wamemfika shingoni, na anakuja kutoa dukuduku lake la kuwachanganya, kusema oh, kwamba kuna mtu ambaye hajawahi kukosea na sisi haja tulaumu. Kama yupo basi atuache. Sasa haya ni maneno ya nini? Ya jazba ambao umewakaribisha wewe mwenyewe kama kiongozi mkuu. Alafu sasa hivi anakushinda, unaamua kuleta hasira kwa watu mtaani, maneno ya kuzungumza na kwenda kudharau zaidi mpira wa Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi niseme kitu kimoja, kama serikali itauachia mpira kwa 80% ukajitegemea wenyewe, hizi 20% wakawa nazo wao, kwa maana ya askari mlangoni, umeelewa, kwa maana ya usalama. Mimi nadhani tunaenjoy sana soka la Tanzania. Mpira wa miguu wa Tanzania ulikuwa unatakiwa, ulikuwa unakuwa kwa kasi, lakini kwa mauzauza haya kuahirisha dabi kwenda na maneno yanaendelea na rais wa taifa anachongea, unaenda kushuka sasa thamani. Mwisho wa siku utakuja kuambia ligi yetu haipo hata 15 bora, kwa maana ya watu kama hao, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashusha kitu zaidi ya maneno.